Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ya Darubini. Waathiriwa wa ugonjwa wa saratani pamoja na mashirika ya kijamii yameiomba serikali kuhakikisha upatikanaji endelevu wa matibabu ya saratani katika hospitali zote za umma kufuatia madai ya kutopatikana kwa Herceptin, dawa muhimu inayotumiwa kutibu saratani ya titi.
Wakihutubia wanahabari wakati wa maadhimisho ya siku ya kukabiliana na ugonjwa huo duniani katika jiji la Nairobi, muungano wa mashirika ya kukabiliana na ugonjwa humo nchini pamoja na chama cha waathiriwa wa ugonjwa alihimiza serikali kuwianisha huduma za matibabu chini ya SHA ili kuhakikisha kuna huduma endelevu ya matibabu.
Na hatujafurahishwa na vile kunaenda, ndio maana tuko hapa, ndio tutetee haki zetu sisi kama mimi kama cancer survivor.
Simulizi za wagonjwa wanaohangaika kupata huduma za matibabu chini ya halmashauri ya afya ya jamii zinaendelea kuibuka. Wa hivi punde zaidi kuelezea masikitiko yake ni Esther Wanjiku na Rose Gishui ambao wanalalamikia kile walichokitaja kuwa kutopatikana kwa dawa za saratani katika hospitali za umma.
SHA imetuleta down. Tulikuwa tunalipa 500 kila mwezi ya kusimamia 600 kwa NHIF. Sasa hii SHA unaweza pata hata mtu analipa over 200,000 per month. That's 12,000 per year, na hiyo SHA ni inakusimamia 300 peke yake.
So what's so hard with the government going to camps and asking them to deliver medicines to the hospital? We are frustrated. First, I'm trying to get healthy, but they are messing up with my head. They are messing up with my psyche. They are messing up. I'm psychologically affected.
Muungano wa mashirika ya kijamii yanayotetea haki za wagonjwa wa saratani yanaitaka serikali kuidhinisha mpangilio wa utoaji huduma za matibabu chini ya halmashauri ya afya ya jamii. Makundi hayo ambayo ni pamoja na muungano wa mashirika ya kukabiliana na ugonjwa wa saratani nchini KENCO na chama cha waathiriwa wa saratani nchini kadhalika, wamelalamikia maelezo yasiyoeleweka kuhusu huduma zinazotolewa chini ya SHA.
We urgently call on the government of Kenya and the Social Health Authority to take immediate and decisive action to protect and ensure the continuity of cancer and NCD services.
Kwingineko, madaktari katika hospitali ya Meru waliadhimisha siku ya saratani duniani mwaka huu kwa kumsherehekea mwathiriwa wa ugonjwa huo Mugambi anayetimiza miaka 104.
Alikuja hapa kwetu akiwa na uchungu mwingi sana mwaka wa 2017, na kutoka wakati huo tukachukua jukumu la kumshughulikia.
Joseph Wahungu, Darubini.